Okay.
No.
Morris ako officially single, right?
Very single. In fact, very single and enjoying it.
Eh? Ready to mingle with another.
Mingle with those demons. My friend, if I want to, No, I can't be gay.
Chungu usikuwe gay bwana.
Nikisikia kamkia kananisumbua, I just buy it.
You buy it?
Yeah, it's better that way than living with snakes around you in the name of human.
Hiyo ni mbaya, Hiyo mindset si poa.
Mbaya.
Hiyo nayo.
Mindset, well, you have your own mind to set. Set your own mind. I've set my own. So
Have you ever heard of Wing Universal Cloud Data Systems? Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as
Winguni.com. Ama?
Yes, Winguni.com. In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana for
Hey, just cut the crap. Okay, what are you trying to do? You called me here that Maureen is here. I'm here. She's yet to be seen here. So what are you trying to do? You know, I'm a busy man.
Okay, okay. Oh, ngoja kwanza nifanye introduction yangu kwanza ndo.
No, Sikia, hiyo introduction yako is none of my business.
No,
I'm a busy man. I cannot leave my things, come here and
I'm also busy doing my job.
Uh-huh. So you think yako ni important kuliko yangu, si ndio?
Yeah. Sijasema hivyo. Umesikia mahali nikisema hivyo? Si umeona umepanga, umepata hapa nimemwekea hata kiti hajafika.
We, hebu tuende straight to the point. Ni sawa, ni sawa.
Sasa nifanye?
Mimi sijakata, that is my, hiyo si biashara yangu sasa. Tuende kwa real thing.
Okay, so the real thing is Maureen amekuita hapa na unajua vizuri nimekupigia simu more than 3 days nikikwambia Maureen is looking for you. She wants to maybe apologize, maybe do I don't know.
If she is looking for me, she know how to, where to, how and where to find me. So alikuwa ananitafuta wapi? Okay, where have I been hiding that she's been looking for me and not finding me?
You know very well she's afraid of you. She can't face you.
Afraid of me? Kwani am I an animal?
Okay, Mr. Morris, one thing I understand you that you're going through a lot.
No, I'm not going through anything. As you can see, I'm a new one, not the old one. Saizi nimechange. In fact, I'm not even thinking about the cockroach or whatever she called herself. I'm not thinking about her. I'm moving on with my life as usual.
Morris, listen, eh? Let's talk like the gents hapa. Sisi ni wanaume tu.
Okay, so are you trying to say that I'm talking like a woman?
Okay, bro, sijasema anything. Acha kuniwekea maneno kwa mdomo bwana.
Am I not talking like a gent? Mimi kwanza siwezi weka maneno kwa mdomo yako. Maneno kama inatoka kwa mdomo yako, it's because those words were in your mouth even before I talked.
Okay, the thing is Maureen is not yet. Hajafika. So, tulia. Atafika tu with time.
Huu utulivu ndio sina, manake nahisi ni kama napotezewa muda. Unielewi au vipi?
Hata mimi mwenyewe nimekaa hapa nikikungoja. Nikakaa, okay, umefika, it's like more than almost an hour.
Sasa kaka, hebu nikuulize, mtu anakuambia saa 4, saa hizi nimekuwa nikikaa hapa hivi nikimsubiria for more than 30 minutes, hajaonekana.
Hajafika.
Kwani anadhani yeye ndio nani?
That's why pia mimi sijui mahali hako. And I wish ningekuwa najua mahali hako, ningeenda mbio nimvute nimlete hapa, wache kushinda ukiteta. Sawa?
Sio kuteta na teta. I just hate my time being wasted.
Sawa. Hata hakuna mtu mwenye anachukia, but I have to finish my introduction. Acha
No, you are not finishing your introduction. What are you introducing? You've been introducing yourself ever since. What are you introducing? Okay, what is new in your introduction that you are trying to introduce? My friend, stop behaving like A village cockroach that has been hit by
Buda utakuja kunitusi kwa kazi yangu.
come on.
Utaamuka uende.
Acha oh, kwenda tu.
In fact, I'm here to help your marriage.
Oh, my friend, if you think kwenda tu.
Acha nikwambie. Sawa. Kama ni kwenu unataka si uende, kwa sababu ni lazima tushinde hapo tukibishana.
Naweza kwenda. Kwani mimi nini shida yangu? Oh, do you think like, kama unanisaidia my friend, wewe usinini bwana, usinini hivyo.
Unajua, sikia.
Si umesema niende?
Sikia. Acha umama, kuja tuongee.
Juu wewe uko na ubaba, mbona unaniita?
Okay, sawa, haya, sawa basi. I'm sorry but sikukuja hapa ukiniongelesha venye unataka.
Si ati uniambie ati you are sorry.
Sawa.
Ukiongelesha mtu vibaya, unafaa uniambie you are sorry when the champagne is being pumped.
Okay, kaa chini niko.
Fungua champagne. You are sorry, sorry my foot. No, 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 nonsense.
Champagne, si champagne mnakunyonga na bibi yako huko na mnaachana. Hebu
Unaniambia sorry na mkono tupu. Bwana kidole mkono tupu haulambwi bana.
mkono tupu ulamu, wewe unataka kulamba mkono?
Fa useme ni you are sorry na champagne inakuwa popped so that I can feel like someone is seriously sorry. Si kuniambia sorry tu just to my friend.
Okay, I'll tell my wife akuwe ready nayo aweke next time.
You better think I can just waste my energy talk with a dry mouth.
Sawa? Lakini sasa set utanikalia hapo unaniongelesha.
Mimi sijakukalia wewe, umeikalia kiti, umeikalia kiti yenyewe.
Unajua
Mimi nimekukalia saa ngapi?
unaniongelesha, sijakwambia umenikalia na umekwambia unaniongelesha.
Alafu msio mnanipotezea muda na huyo Maureen wako. Nyinyi kama una kama mmekrashiana, mtafutane.
Maureen si wangu, ni wako bwana, acha kuniwekea maneno. Ona huyu mtu. Ona.
Mimi msije mnanitafuta, mnapoteza poteza muda tio sijui Maureen, Maureen kwani unadhani mwenzangu mimi nilishasonga mbele. Sina muda wa kupoteza kwa nini kinini kijikumbe kumbe.
Okay, let me ask you this, eh? Okay, just like men. What happened? Okay, wewe uko na Maureen peke yake. Na Maureen bado hajazaa, hajapata mtoto. How will you take vasectomy na bado hajazaa?
No, ulikuwa unataka kumzalisha.
Ah, ni swali tu bro, nauliza.
Umeuliza vizuri sana.
Hii nauliza, sina ubaya.
And how sure are you that I did it? How sure are you?
You said it.
Okay, just because I said it doesn't mean I did it.
You said it.
So that is my secret. Whether I did it or I didn't do it is none of your business. Na ama unataka kumuongezea mimba ingine?
But it's something that ulisema na ukashinda ukairudia ukasema tu.
Wewe nikuulize, wewe umesema vingapi katika maisha yako vyenye si za vya ukweli? Umesema vingapi si vya ukweli?
So you lied. Ah, so you lied.
I did not lie. I said what I had to say, of which it doesn't mean that I did it.
No, hiyo ni kujitetea, okay.
So there is difference between, listen, no, I'm the one still talking. There is difference between lying and saying something because someone want to hear it. Are we together?
Okay.
Hmm?
Yeah, we are together. But saa ingine pia huwezi face bibi yako.
Alafu kaka nakuona usiwe unabweka bweka kwa kama mbwa koko. Nakuona sana.
Mbwa koko sasa, mbwa koko mimi naingiliana wapi na mbwa koko? Tupeane heshima ndugu yangu.
Si mambo na heshima.
I respect you, yes.
You don't respect me.
You also respect me.
That's why you are talking. You have guts to talk about my private affairs.
No, that is what you said. And you told me, mimi ningejulia wapi ulichukua sijui.
Ilifanyika kwa kama whatever I do with my body is none of your business.
But okay, ni swali tu.
If we are no.
Unajua tunaweza kuwa tunasingizia hapa your wife.
My friend, be professional.
No.
Stick on your lane. Let me stick on my lane.
Yeah.
If you no, okay.
Exactly. I'm also a professional. I'm asking this question because you said it, that you took vasectomy. So I was asking like,
When I was taking it, were you there with me?
no, hata sikujua kama ulichukua kama ungesema.
No, were you the doctor that did it? So tulie upangwe basi, tulie upangwe.
Sawa. Ah.
Acha kujipanga bana. Wewe una nini sana?
Sawa.
Unachonga sana bana. Una michongo. Una michongo sana.
Sawa. I think that one is a mistake. I'm sorry.
Ya, usiniulize swali kama hilo tena. Mimi maswali yenye haina mkia, mguu wala kifua, usiniulize.
Okay, I'm sorry. Yeah. Okay.
Kama tunaongea tuongee mambo yenye yanaleta maana kwa maisha. Sio kuanza kunizungusha zungusha ka gari yenye haina ni haina gurudumu.
Okay, no. Haina gurudumu.
Mwenzangu bana.
Sawa basi.
Mimi ni mtu nani? Na ina heshima zangu.
Umeshinda basi. Sasa nikuulize. Sasa tena unaleta starehe hapa.
So unataka nikae kama nimeboeka? My friend, wewe ni fanya hivi, wewe shughulika na mambo yako, achana na mimi.
Ujaliwa, singoje mwenyekiti akuje ndo at least uache kuwawa.
Kama bado hajafika, acha nikae venye nataka. Lazima miguu zangu zimechoka kukanyaga chini. Ama nataka nishikwe na muscle pull. Starehe gharama. Ukuniita hapa hivi na hujalipia, wewe unadhani nitakaa? Umelipia? Umenilipia kuja hapa?
Sikulipii juu na nakusaidia.
Hakuna kitu unanisaidia. Wewe umesikia nimepungukiwa, ndio unisaidie. Wewe kama wewe mwenyewe wewe mtu anafaa kusaidiwa ni Maureen, juu hajielewi. Mimi mwenyewe sifai kusaidiwa, maana mimi mwenyewe najisaidia. Na kukuja kwangu hapa nimejileta mwenyewe, nimekuja kama nishikiliwa. Ndio useme nafaa kusaidiwa.
Nakwambia uachana na hiyo maneno yote ni kwa haya, kelea basi, kelea hata huko kwa.
My friend. Hata sijaweka starehe vizuri, Acha niweke vizuri ndio uongee.
Ekelea huko.
Juu nyinyi binadamu mna shida, yani wivu ndogo ndogo. Mkiona mtu anasikia vizuri, shida mna shida. Mtu akiwa na matatizo bado mna shida. Sijui mnatakaje.
Morris ume move on. Morris ame move on hapo ndio maana.
Mimi niko sawa bana. Kwani mimi kwani wewe kaka, acha nikuulize. Kwani wewe ukiniangalia mimi nakaa mtu mwenye atashindilia kulilia shimo ya mkojo?
Oh, lakini ulikuwa unalialia kila siku.
Ah, siwezi lilia shimo ya mkojo bana.
You are crying.
Ah, tulia. Well, I cannot cry for
Yeah. Yeah. I can play the clip for you. Nikuonyeshe Morris crying from it.
which clip? I did not cry.
No, you did it.
So what makes you think that I was crying in real? Maybe I was crying, I was just faking things. You will never know.
Eh.
Anyway, mimi niko poa.
Wewe ukai mtrue.
So
Wewe ukai.
sasa okay. Oh. So furaha yako ilikuwa unione tu mimi nikikuja niko mnyonge, yani usikie nimepigwa na heart attack nimekufa ndio ufurahi, si ndio?
Ah. Sasa umesema vasectomy was a lie.
It will never happen. Vasectomy ni wewe. Sawa? Umesikia?
Ulisema was a lie. Sio ndio umesema. Tena ukasema kulia ulikuwa na fake.
Wewe. Nisikize.
No, mi okay, sawa.
Kama unataka tuongee, no, listen to me, listen to me. Kama unataka tuongee, usitaji hiyo kitu tena.
Eh.
It's none of your business, sawa?
Vasectomy.
Vasectomy ni wewe na watu wa kwenyu, sawa?
Okay, sawa. Ndo nauliza vasectomy ndo nisitaje tena.
Vasectomy ni wewe.
Okay, sawa. I'm sorry.
Usinipande kwa kichwa.
Okay, I'm sorry basi. I'm sorry. Sawa.
Vyenyewe vinanifinya makali alafu nazijigamba navyo viti. Nunua viti bana. Wewe una pesa bana, wewe nini unakaa hivi hivi?
Eh?
Nunua kiti mtu akikalia na filamu ikalia kiti.
Hisi kitu hauko comfortable naye?
These are skeletons, man. I don't have to sit on skeletons.
Mm.
Sina nini, hizi zinafaa kukaliwa na watu wenye kuna manyama kwa matako, mimi ni mifupa, mifinyo na nini na machuma. Eh bana, hebu kuwa serious bana. Nunua kitu.
Eh.
Uko na pesa wewe, mbona unajifinyilia finyilia? If you have money, use it.
Mm.
Sawa?
Yeah.
Alafu hiyo mambo ya nyinyi tena usitaje. Kama unataka tukue marafiki, don't mention it.
Yeah, tushakuwa ready.
Don't mention it.
Tushakuwa ready. Sasa
Ukitaja tena natoka naenda zangu. Nikuachie na huyo Maureen wako huyo. Juu naona ni kama wanani?
siwezi. Maureen wako si wangu.
Maureen si wangu.
Maureen wako. I knew. Ukumbuke tukikutana na wewe wenye ulikuwa umemshika mzuri.
Ex.
Eh?
Nilikuwa nimemshika.
Yeah, si Bella si
Nilikuwa natumia mikono zako kumshika. No, nilikuwa natumia mikono zako kumshika.
No, sema tu kweli. Bro, sometimes let's wacha talk ikue talk. Eh? Like wanaume.
Listen, let me tell you one now.
Eh? Okay, the fact that she left you ama you left her doesn't mean that haukuwa unampenda ama mko mna share any relationship.
It died.
Hmm?
Love died. Let me tell you something. When a parent serves a kid with snake instead of a fish, there is a mistake with fisher.
Mm.
So iko hivyo.
When a parent
Iko hivyo.
feeds a kid with a
A snake, then we have a problem with the fisherman.
okay. Point taken.
So I hope it is not what I think that ulikuwa una expect. Mimi tu usikia ati oh nimelazwa ndio uanze kusherehekea. Kaka, acha nikwambie kitu kimoja.
Hapana. Hapana. Ah, Morris.
Ukiona mwenzako nisikize kwanza, acha nimalize basi.
What?
Mbona una kiherehere kama mwizi wa mayai?
Sawa.
Si ngoje nimalize. Ukiona mwenzako yuanyolewa, tayarisha maji yako.
Eh.
So usiji unafurahia wengine wakiumia.
Kipara ikuwe sawa. So let me ask you this, bro. Okay. Unajua unaongea as if nimekukosea and I've been there ukiwa unaungua, ukiwa unapitia hayo hayo yote.
Mimi si ati umenikosea.
Unaona?
Unajua
Eh. So now sasa hivi tunakosana guys, tunakosana hivyo yote juu ya time ya Maureen kutofika hapa.
kitu yenye tunakosania ni hivi, unanipotezea time alafu unaniuliza swali lenye halina mkia, mguu wala kifua.
Eh. Gani hiyo?
Yaani swali lenye limelemaa.
Okay. Okay, lakini ni kitu ulisema ndo maana nimekuuliza, sikuwa na ubaya.
Sasa kama nilisema na mdomo kama nilisema na mdomo kama kinakuashia nini? Kama kinakuasha si ujikune alafu ulale.
Ni swali tu nimejiuliza kwa sababu utaongea aje kitu na haina sense at the end.
Nyinyi ndio wale mnaendaga kuuliza maiti kwa nini kwa mochari ati mbona umelazwa hapa uchi? My friend, kuna sababu kwa nini maiti hizi akavalishwa nini nguo kwenye nini?
Mm. Kwa moja.
Kwenye kwa mochari. So usiende huko kuanza kuulizana maswali haizi yakajibika.
Okay, let me ask you this, Mr. Morris. Now umesema ume move on, of which is a good thing.
Yeah, a very good thing. Ukisema a good thing, remember to add a very good thing. Yes. Wewe ushaiona furaha yenye mtu saa hizi tuseme umepelekwa jehanamu, alafu wewe unachoma unachoma alafu pate ka chance ka kutoka mbio. Hautasherehekea.
Unasherehekea mbaya sana.
Ndio hiyo sasa. Hivyo ndio venye nahisi saa hizi.
Eh.
That's how I'm feeling. I'm feeling like an angel that has been confined in hellfire then escaped.
Eh. Mm. Eh, eh.
Freedom is sweet, my friend. Very sweet.
Eh.
Have you ever experienced freedom?
Yeah.
Exactly. A very sweet thing. Huh?
Yaani unaamuka tu, yani hakuna kitu kinakusumbua akili,
Unajinice, unasikia kama wewe ni mtoto mdogo.
au fikiri tumende mende sijui tutakuwa tunakusumbua sumbua ati uanze kutuspray. No.
So now Maureen is here. Maybe he's here to ask you for forgiveness. Are you ready for that?
Forgive her for what? How can you forgive someone that she is not even in your heart? I'm not holding her in my heart, neither am I even. In fact, whatever happened was a mistake, and I regret even meeting her. So I don't care what she does with her life. It's none of my business.
But kumbuka mmeshare life na yeye, bro.
Which life? Mi nilizaliwa na yeye.
Mema.
There is nothing like sharing life.
See, in 5 years you've been together.
Nah, let me tell you something.
Eh?
5 years is not a big deal. Some people have been together for 10, 20 years, but they still separate. So what makes my own issue a big deal? Hmm?
Eh.
Yeah, iko hivyo.
Okay, ni sawa.
Mimi kitu kinaweza kuniuma ni mtu kutoroka na project yangu kaja malizia juu.
Uh-huh.
Hapo nitajua nimepoteza nini to hela.
So you prefer job more than maybe relationship.
Not job. There is difference between preferring job and preferring money. I prefer money because with money you can buy anything.
But juzi tu ulikuwa unalia, bro, ukisema mapenzi.
Kwani wewe
Now sahi, swali tu.
nikuulize.
Eh.
Ha?
Sasa ume move on na siku mbili.
Kwani wakati watu hulia kwa matanga, huwa wanakufa juu wamelia sababu ya mtu amekufa?
No, Morris kiburi. Eh. Kiburi ya siku mbili siku nini? Bro, I know unacheka nje lakini ndani you are feeling something.
I'm not laughing outside. In fact, I feel relieved. Huh?
Uko sure?
I feel like a bee that has produced a sweet honey. That's how I feel.
Okay.
Umeona?
Morris ako officially single, right?
Very single. In fact, very single and enjoying it.
Eh? Ready to mingle with another?
Mingle with what? Those demons. My friend, if I want to, no, I can't be gay, eh?
Chungu usikuwe gay, bwana.
Nikisikia kamkia kananisumbua, I just buy it.
You might.
So, yeah, it's better that way than living with snakes around you in the name of humor.
Eh, hiyo ni mbaya. Hiyo mindset si poa.
Mbaya,
Hiyo nayo
mindset gani? Wewe, you have your own mind to set. Set your own mind. I've set my own. So, what's your problem with me setting my own mind?
hapana. Unajua shida na nyinyi Wajaluo ni kuwa kichwa ngumu.
Ah, si mambo na kichwa ngumu.
Take time before you do anything.
My friend, when some sikia, usikize.
Bro, it might be, oh no, unaweza acha, wacha itoke kwe. Wacha hata tunaweza hata cut hiyo shoot. Wacha tuongee.
In fact hata kuna vitu siwezi ongea hata kwa kamera, nitafurahia kuongea out of that ni.
Sawa. Sawa. Acha akate. Tuongee kimimi na wewe. Sawa. Let me ask you this, eh?
Ask me, I'll answer you.
Eh.
But kama ni swali lenye liko na maana, juu ukiniuliza ujinga si nitakujibu na ujinga.
Sawa. Bro, acha nikwambie. Unajua juu ya relationship wanaume wanajipatanga vitu mbaya, wamefanya vitu zingine funny funny.
Wanaume gani?
You are a man, I'm a man.
Ukiamua kubebewa akili ndio utafanya vitu vibaya, lakini kama unawe, my friend, how can you survive by carrying a ballot box confusing it with the head? Head is for brains. How can you allow someone to carry your brain for you ndio ufanye vitu zenye havieleweki?
Ni sawa, maybe unaweza iona kama is an easy task, but ni kitu inafanyika, bro. Watu wanajinyonga.
Eh?
Watu wanajinyonga wakichekacheka kama Morris.
Ah, watu wengine wanajinyonga. Wacha wajinyonge, au ni watu hawajui chenye wanataka. Wacha nikuulize bro, saa hizi umejinyonga, si ndio? Ukakufa, si ndio? So umejisaidia na nini after kujinyonga?
Sasa hapo
Yule mtu amefanya ukajinyonga, ha? Unazikwa leo, amepata mwingine kesho. So nani amepoteza?
Obvious ni wewe.
Ndio hiyo. So ndio sababu
That's why nasema usiweke ile design ya ati if you miss it you buy it. No, take your time.
which time?
Just take your time. You'll get another beautiful lady if ume move on.
Which time? My friend, you cannot take time.
But for now, Maureen is maybe, I don't know, lakini kulingana na the 3 to 4 days zenye tumekuwa tukiongea naye, she's very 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 sorry. And I think she is here to ask for forgiveness and
My friend. Acha nikwambie kitu kimoja chenye hujui. Mara nyingi usijai kutana na jini ukadhani jini ni rafiki yako. Pengine huyu jini ametumwa kukunyonya damu, atakuweka karibu, akuweke karibu, alafu mwishowe akunyonye damu ufe. So anaweza kuona anajifanya tio, mara amebadilika, amebadilika, kumbe ndio jini mwenyewe. Sawa, tumeelewana?
okay.
Aha.
Kumbe ndo jini mwenyewe.
Iko hivyo. Hawa wanawake wa siku hizi ni bora mtu uwe bila. Manake they are in mission.
Not all of them. Ukisema wanawake wa siku hizi, kwani mamako si wa siku hizi?
Mamangu si wa siku hizi.
Mwalini
Mamangu ni watu wa 60s huko. I'm talking about this generation.
90s ama 80s.
Ni generation ya kuanzia kwa 80s to 2000.
Eh.
Useless.
They are demons in human disguise.
Hiyo ni heartbreak, bro.
Which heartbreak?
Kesho nakutana nao umeshikilia hapo kwa nini uko?
My heart is in one packed piece.
Okay, sawa.
I have no broken heart.
Na uko sure, unajua mimi nikikupata tena na mwingine ndakusanitize.
Sita, alafu kitu najua ni hautanipata na mwingine. Ukinipata na mwingine atakuwa ni customer.
Hadi customer aje ufala bro.
Yeah. Si mambo na ufala, ni atakuwa ni customer.
Usiende ufanye ukahaba bwana.
Si mambo na ukahaba.
Hiyo itasaidia. In fact, hiyo itasaidia.
Si mambo hiyo, si mambo na ukahaba, ni promote business.
So upromote upate maugonjwa huko. Sasa nini itakusaidia?
Kwani socks ilikuja juu ya nini?
Sasa socks. Sasa utaanza kuishi maisha ya socks.
Ulikuwa unataka niishi maisha ulikuwa unataka niishi maisha ya paper bag ama ya nini?
Ah, ni swali tu nauliza. Acha nikwambie bro.
Na sasa socks yenye natumia inakuhusu na nini kwanza?
Si wewe ndio umesema. Umesema wewe mwenyewe ndio umesema socks zili.
Wewe bana. Wewe.
Acha kujiko.
Nakwambia.
Wewe mwenyewe unajichanganya by the way.
Ndio nakwambia saa zingine unaulizanga maswali zingine zenye hata ukiulizwa wewe mwenyewe huwezi jibu.
Azi, ni lazima nikuulize kwa sababu how will you go and buy something yenye you can still get it with time wakati ukitulia tu.
Get it where? I don't want to get anything with time when I can get it with no time.
Jelo ni gharama na ni shida.
Hivyo hivyo.
Na ni shida.
Sasa wacha nikuulize, uweke kimutu kwa nyumba kinakusumbua akili, unakipa kila kitu ni si afadhali uwe unalipia ukijua okay, I'm paying for this, for the services, eh?
Inaweza kuletea shida.
Na hiyo story inadai.
But Maureen asifanye uchukie wanawake wote bro.
Ah.
There's still a beautiful girls outside there.
Every woman is beautiful in her own ways, but every woman has a demon in her also. Unafaa ujue hiyo.
I know that. I know. Na hiyo demon inakuanga kubwa sana. No. No, let me ask you this, mister. So ukiachana na Maureen, sasa leo kabisa mwachane, wenye unasema. So you want to mean uta date tena, utaoa tena.
Kudate ndio dudu gani? What is dating?
Will you not marry again?
No, can you define dating? What is dating?
Okay, you know what I'm asking. So just answer.
My friend, I have decided not to concentrate with scams. Sawa? Utapeli huo ni utapeli. Kudate ni utapeli. Ndoa ni utapeli.
Okay.
Yeah.
So kwa maisha ya Morris, no marriage again.
I don't even know what is marriage. You know, these things are just sweet when you pronounce them. But once you test them, you will understand that you've been dealing with sweet poison.
Morris, mimi nikikuangalia naona ni vile tu bado huja move on. Ni vile tu bado you still have the pain, ni vile hutaki kuonyesha.
Nani haja move on? Wewe muna niko very strong.
Unaona? Uko strong nje kimwanaume.
We sasa
Unajua si wanaume Morris, tunalianga ndani. Nje tunacheka. So saa ingine Maureen asifanye make decision yenye utakuja ku regret baadaye.
I took my time.
Tafadhali. Hii inaongea, tunaongea man to man.
Listen, listen, listen. Before I came to conclusion, I took my time. I analyzed every thought in me and decided that whatever I'm going to do with my life is none of you snitch's business.
I'm not a snitch.
Why are you trying to sneak into my business? You are yani unanichunguza sana. You are interrogating me as if who sent you?
Mimi sijakuchunguza. Mimi nakwambia ile kitu iko.
Ama ni Maureen amekutuma?
In fact, mimi naongea tu fact.
Ah, ni yeye amekutuma. Kama amekutuma ni mwambie mimi hata sionekani, I'm opaque. I can't be seen easily. Sawa?
Okay. If you think so, but
I don't think so, I know so.
huh?
I don't think so, I know so.
Don't think so, you know so.
Yeah.
So if you know so, are we going to take another like 2 to 3 minutes maybe nipigie Maureen nimuulize? Ama can we use your phone?
Sasa phone ya nani?
Nimpigie nimuulize.
Do I look like I have an airtime to waste? Wewe ukiamua kumpigia wewe mpigie, but it's none of my business. After all, it's like you and Maureen, you are friends now.
No, we are not friends. It's only that me, I understand people wenye wako wakati ulikuwa unalialia hapo heartbreak kila wakati.
Kwani ah.
Was I not listening to you?
Sasa hiyo ndio shida yako. Wewe umeelewa watu mpaka umeamua kuelewa mashetani. Huh? Sasa wewe if you have this hey.
Hata shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu.
Ah, nani aliumba shetani?
Yeah. Si ni Mungu ama
Wewe ulikuweka kiungo.
ati?
Ulikuweka kiungo.
Nakuwa na vituko lakini
Si mambo na vituko. Unajua saa zingine na kuangalia sana hadi nashangaa tu. Yaani ati you know you understand people. So because you understand people, you have decided to understand demons. If demon, let me tell you something.
No, okay.
You can only understand demons if you are spiritual, but with carnal body, you cannot understand anything to do with demons. So that is Maureen. You are trying to understand demon. Uliona venye kuna kiburi? Yaani mtu amekosa lakini bado hataki ku.
But of late amekuwa akinipigia bila kiburi, bila anything, like
Sasa si huyo ni wewe, mimi mbona sinipigie?
haja kupigia.
Mimi sijaona kinipigie.
But amesema uchukue simu zake na like
Na hata nisipochukua simu zake, mbona nichukue simu zake zinisaidie na nini?
hata sijui ni kuchukua simu ama ni nini umemblock.
Ni mblock, ni one block, nichukue nisichukue. Haihusu mtu na kitu wala hainihusu. No, si alikuwa anajifanya mwanamke bomba kuwa sijui yeye sasa ameamua kukuwa flexible, yani mapaja hayatatulia pamoja, ni flexible, kupiga tu ma 180.
Okay.
Acha endelee kuzipiga.
But unaamini kusamea mtu?
Kusamehea mtu, ya. Kusamehea mtu naweza kusamehea mtu, but kitu siwezi samehea mtu kitu kimoja.
Unaweza samea mtu?
Siwezi nikasamehea ni shetani.
Okay, no, mimi sijaangalia shetani, nimeangalia mtu.
Na sasa si kuna mtu na kuna shetani, ama uelewi chenye namaanisha?
Yeah? Kuna mtu na kuna shetani.
Ndio hiyo.
No, achana na shetani.
Na sasa hebu nikuulize.
Unaweza samea mtu?
Na wewe hebu nikuulize, tangu uzaliwe ushaikutana na shetani?
Sijawahi kutana na shetani mimi.
Kwa sababu shetani ni binadamu.
Exactly.
So wanafanya kazi ndani ya binadamu.
Unaona?
So nikisema sisi samehea shetani inamaanisha yule mtu mwenye anafanya vitu zenye shetani anafaa kufanya hafai kusamehewa.
So what? Maurice, umeokoka?
Kuokoka ni, Why are you asking me a question that should be directed to?
Hebu born again.
Hebu nikuulize, wewe umeokoka?
Acha kuniuliza, this is my interview. Acha nikuulize.
Ha?
Umeokoka? Just answer me, ndo nikujibu. Yes or no?
Kuokoka?
Are you born again?
Listen.
Christian?
Kuokoka kutookoka, it has nothing to do with this.
Yeah, okay, it has nothing to do with this, but according to vile unaongea kuhusu Maureen, unaongea sif amefanya something yenye haijaifanyika Kenya, like Kenya mzima, dunia mzima. People do cheat.
Hiyo kitu alifanya hata shetani hajaifanya. Kwani ni siri? Unajua kuna watu wengine watakuwa kuni kule jehanamu, watakuwa kuni ya kuchoma wengine. So chunga usipatikane ukiwa kuni pia.
Unaamini mwizi akishikwa anafaa achomwe ama unaamini mwizi akishikwa anafaa apelekwe jela arekebishe?
Mwizi.
No, arekebishe makosa yake na arudi apate maisha mengine.
Sasa hapo inalingana huyu mwizi ameiba nini.
Okay, sawa.
Mwizi akipatikana kama ameiba chakula, mpeleke penye chakula kinatengenezwa, akule vyakula vyenye viko hapo ndani vyote amalize. Mwizi akipatikana, mwizi wa mapenzi, Amekula mmoja anafaa apewe kama wa 10, wakulane hadi wachoke. Sawa?
Okay.
So kuna vitu zingine zinafaa kwa applied logically and practically.
Na mwizi wa mayai apelekwe
Mwizi wa mayai, huyu apewe kuku kama 100 ararue.
lazima, yani must.
Yeah, juu huyo ni mtu ni njaa ilikuwa inamsumbua, ni njaa.
Okay. Okay.
Huyo mtu ni njaa ilikuwa inamsumbua, so hakuna haja ya kumshika kumpeleka tena ama kumnia ama sijui kumfanya nini ama kumuua.
So.
Kwanza kitu unafaa ujue, ukiua mtu umempunguzia mzigo.
Umempunguzia kwani
Allow the idiot to live to experience the harsh and hardship of life.
so usiue.
You don't have to kill someone juu ameiba kitu, amefanya nini. Achana na yeye, ni attest the bitterness of his or her actions.
Let's wait for your wife before akuje.
Which wife? Not wife.
Oh.
Let's wait for my ex-wife.
Ah, okay.
Unajua
I forgot you took vasectomy.
my vasectomy ni wewe na watu wa kwenyu. Cheka kabisa. Utacheka hadi ushtuke umejimeza ulimi.
Ni ile unaikana na wewe ndio ulisema. Lakini kwa si wewe ulisema singeitumia kukuhusu. But anyway, Morris, you're my friend man.
Who's friend? Me and your friend.
Tutaenda mbali manze.
Since when?
Bro, tutaenda mbali. Acha hasira.
At nani naenda
Ume move on, bro, ume move on na siku mbili, tatu. Sasa hivi unataka kuniringia.
So ulikuwa unataka nikae tu yani, nikae skeleton ndio uanze kusherehekea ukisema ati oh amepigwa na radi. We my friend, utangojea sana. Kama hiyo ndio unangojea.
Hiyo naipata wrong kwanza, hiyo naipata wrong.
If that's what you're waiting for, keep on waiting, eh?
No, that is not what. No. Bro, I'm happy by the way, I'm happy for you. Uko sawa sahi. Yeah, at least kitu naweza taka sasa nione.
Kama mtarudiana na mke wako muendelee maisha yenu mzuri ama
Na sasa umeshinda. Okay, ni kama unatamani sana nikuwe na mke, si unipe huyo wako nikuachie Maureen basi. At least it makes sense.
Hebu kata hii kitu. Huyu jamaa ameanza kuongea matope.
Ah, see, you are very concerned. You want me to have a good wife.
No.
Okay, your wife, you have a good wife, right? Am I lying? She's good, isn't it?
Yeah.
Okay, let us change. I give you the demon, you give me a human.
Guys, let's wait for his wife.
Ah, mbona unahepa? Mbona unahepa hii story?
Acha, hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Wangu ni wangu.
So usiongelee kitu haujui tena.
Wangu ni wangu, wako ni wako.
So usiongelee kitu haujui ama to exchange.
Sawa.
Kwani iko nini? So you believe you can forgive. Well, let me cheat with your wife, alafu mforgive.
Guys, we have got nothing else to say. Let's wait for his wife kama hatakuja.
You are here telling me how to forgive, forgive, forgive.
Morris bwana, achana na maneno.
Mr. Preacher, look at you. Si uende uitishe sadaka.
Achana na maneno mingi. Sadaka gani? Si unipe.
So you are Mr. Preacher.
Wewe umetoa sadaka.
Sadaka kani niko na sadaka na kuna napeleka orphanage. Siwezi pia hao maskamu wanajifanya preaching water while they concentrate on wines.
Sasa unasema si unilete.
My friend. My sadaka napeleka orphanage na pia watu wenye najua wenyewe this person is genuinely in need.
Na fungu la 10 unapeleka wapi?
Fungu la 10 nayo hiyo nayo lazima upeleke kanisani.
Okay, good. Hapo umesema ukweli. So, I believe umeokoka.
Si mambo na kuokoka hapa hivi.
Sawa.
Alafu usi unajifanya pastor fake, sawa?
Mimi sijajifanya. Hey, mimi kwanza sipendi hiyo word. Hey, mimi ukiniita kitambo kama nitakuja kuitwa pastor, wakimaanisha ni pastor.
Master mapasta.
Bro, mimi nimepatana na mapastor fakes hapa nje najua.
So acha kupreach.
Yeah, no, I'm not preaching. I'm only telling you the truth.
You are preaching.
I'm just no, nakusaidia tu.
Which truth? Unasaidia nani?
Nakusaidia tu kama rafiki.
Nimekwambia nataka kusaidiwa.
Siku hizi unaringa bwana. Siku mbili tu unaringa. Kesho tu utakuja hapo kilia.
Ah, my friend, maringo hainunuliwi, sikiza, maringo hainunuliwi.
Oh, Maureen. Oh. Maureen amenifa ngoja.
Wewe umeenda kwa soko gani ukapata maringo ikiuzwa?
Eh? Sijapata, labda waende kuuza.
Ndio hiyo, maringo unajitengenezea. When you feel like boasting, boast. When you feel low, stay low. When you feel like you are okay, be okay. Acha kushinda ukijihuzunisha juu ya vitu vyenye havikusaidii. Just because someone can't see your worth doesn't mean that you should degrade yourself, my friend. So,
Guys, let's wait for her or for his wife.
which wife?
Oh, for his ex.
Sema, use the right term.
His ex.
Guys, let's wait for his escape demon.
Sijaongea, katia tu hapo mama. One Kenya, one love. Acha kuchukia mtu bibi yako bure bwana.
Iko hivi. Hakuna mambo na chuki hapa.
Acha kuchukia bibi yako bure.